Parachichi lililoko sokoni ni parachichi aina ya Hass. Kuna maparachichi aina nyingi ambayo yanaoteshwa kwa ajili ya kupeleka shambani, lakini kwa sasa tunda ambalo liko sokoni ni aina ya Hass. Japokuwa huwa tunaotesha na Weso na Eksikulu, lakini kwa sasa tunadili sana na hili tunda aina ya Hass.
Mnazingatiaje ubora?
Na ubora tunaozingatia ni kwamba unaanzia kwanza kwenye mapeke, kokwa, tunasema kokwa. Tunaanza kwanza na kokwa. Na kokwa ni lazima liwe lile la kienyeji. Sasa kwa mazingira ya Njombe, kokwa zile za kienyeji imekuwa ni shida kidogo. Kokwa tunazifuata Mbeya, eneo la Tukuyu. Tunazifuata kule. Tunachoamini tu kule kwa sababu tunafuata ni shambani, miti yake kwa inaonekana ni ya asili. Tunachukua kokwa zile tunakuja nazo hapa Njombe, tunaziwatika, zikishaanza kuota ndipo hapo tunapozihamisha kwenye kiriba tayari kwa maandalizi ya kufanya ili zielekee shambani.
Lini hasa ulianza kujihusisha na kilimo hiki cha parachichi?
Hii shughuli nimeanza kujihusisha tangu mwaka 2016 kwenda 17 hapo.
Kwa nini uliamua kuingia kwenye kilimo hiki na mpaka sasa kwa kiasi gani umewekeza?
Niliamua kuingia kwenye shughuli hii ya kilimo au niseme huu uoteshaji wa miche ya parachichi ni baada tu ya kuona hili tunda la parachichi sasa linajipatia umaarufu mkubwa duniani kwa maana ya kuliwa, lakini pia kwa maana ya biashara. Hii tunda la parachichi ni tunasema ni yaani linafaa kwa ajili ya chakula, lakini pia linafaa kwa ajili ya biashara. Ndio maana niamua kujiingiza kwenye hii shughuli.
Ulipata wapi utaalamu, lakini ni vitu gani ambavyo vinapaswa kuwepo au vinapaswa kuzingatiwa ili kuhakikisha kwamba unafanya hiki ambacho umekifanya?
Kitu ambacho kinazingatiwa katika hii kazi, labda nianze tu kwa kusema uzoefu niliupataje. Uzoefu niliupata pale ambapo niliamua kuwa kama mtafiti. Kwa nini kuna hii shughuli ya kuotesha miche, alafu inakuja hii shughuli ya kugraft, inakuja hii shughuli ya kupeleka shambani. Niliona shughuli zinafanyika, lakini baadaye niliamua kuwafuata wale ambao walikuwa na uzoefu zaidi ya mimi ili angalau nipate maelekezo. Kwa maana kwamba nilifika kwenye vitalu vya wenzangu kuangalia shughuli zinavyoendelea, na baada ya kufika kwenye hivyo vitalu vya wenzangu, hapo hapo na mimi mwenyewe nikakuta na pia ni fursa, na mimi naweza nikajiingiza nikaanza kuifanya hii shughuli.
Kitu gani kinahitajika ili kuhakikisha kwamba unafanya uatikaji huu?
Kinachohitajika cha kwanza, lazima ujue hii shughuli unafanyia wapi, upate mahala pa kufanyia kazi. Lakini baada ya kupata eneo la kufanyia kazi, lazima uhakikishe kwamba kokwa unazipata wapi. Halafu ninapozungumzia kokwa na maana kwamba peke. Lakini pia katika shughuli ya kwanza ya uatikaji kuna ile shughuli ya kutafuta kokwa, baadaye unakuja unatafuta masodust, unakuja unaandaa sehemu ya kuweka, ukishaweka hapo unasubiria yaote, yakishaota hapo kwenye kitalu, yakiwa chini kwenye kitalu, ukiwa unasubiria baada ya ukuaji ili uje uweke kwenye viriba. Kwa hiyo kuna process nyingi nyingi zinahitajika hapo mwanzoni kabla ya kufikia mti ambao unatakiwa ufanyiwe grafting, au kwa lugha rahisi tunasema kufanya budding.
Kiujumla sasa, zao hili la parachichi tangu uanza kujishughulisha nalo, wewe binafsi limekupa faida gani?
Kwa kweli nashukuru. Kabla ya kujiingiza kwenye hii kazi nilikuwa nafanya kazi zingine. Nilikuwa najihusisha na kazi zingine, lakini hazikuweza kunisogeza hapa mahala ambapo kwa sasa nipo. Nilipoamua kujiingiza kwenye hii shughuli, kiukweli maisha yangu yamepata mabadiliko makubwa sana. Ni tofauti na vile ambavyo nilikuwa nikifanya shughuli zingine tofauti na za kilimo au hizi shughuli za nasari, shughuli ya bustani ya parachichi. Maisha yangu kweli yalikuwa ni ya chini sana, lakini baada ya kujiingiza kwenye hii kazi, namshukuru Mungu kuna mabadiliko makubwa ya kimaisha, ya kipato.
Baadhi ya wakulima wanalalamikia uhaba wa mbolea ya samadi. Vipi?
Naweza nikasema ni tatizo, lakini si tatizo sana. Kinachotakiwa tu ni maandalizi. Shida inakuja ni pale ambapo unaanza hilo wazo ghafla na kutaka kuanza kufanyia kazi. Lakini kumbe ukianza mapema, mbolea zinapatikana tu, zipo. Samadi zipo nyingi na zinapatikana na uwezekano wa kuzipata upo. Lakini kama unaanza wazo leo alafu kesho kutwa unataka uanze kazi, ni kweli unapata changamoto ya kupata hizi mbolea.
Wewe una bustani hapa, vipi mwamko wa wananchi wa mkoa wa Njombe kuja kwako kununua miche lakini na kwenda kupanda mashambani? Mwamko wa wananchi wa Njombe sasa hivi unauonaje kwenda kuwekeza kwenye zao la parachichi?
Mwamko ni mkubwa, ni mkubwa, ni mkubwa, ni mkubwa. Unajua ukiwa unazungumza alafu hujui, yani kwa mfano nyewe waandishi hapa mnataka kujua maelekezo. Lakini mimi ambaye niko kwenye hii nasari hapa, napoona watu wanakuja nahitaji miche 10, miche 20, miche 30, miche 100. Kwa kweli mwamko ni mkubwa. Na ninavyoliona sio kwamba ni shughuli ambayo inaweza ikaenda kwa muda mrefu, kwa muda mfupi alafu ikaisha. Hii shughuli inaonekana itakwenda muda mrefu kidogo. Maana kule changamoto yake ni kwamba ukipeleka miche shambani, sio wote wanaopanda kwa wakati mmoja. Mwingine anapata wazo leo, akiona mwenzie anapanda, basi kesho na yeye wazo linaibuka, anataka kupanda. Kwa hiyo shughuli ya upandaji wa miti kwa kweli kwa hapa Njombe ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa.
Nini malengo yako? Unajiona wapi baada ya muda fulani?
Kikweli natarajia matazamio yangu na muono wangu wa baadaye, sitakuwa hivi nilivyo baada ya kujiingiza kwenye hii shughuli ya kilimo cha parachichi, au niseme kwa lugha rahisi, baada ya kujiingiza kwenye hii kazi ya nasari, uoteshaji wa hii miche ya parachichi, sitakuwa kama hivi nilivyo. Na natamani hii kazi ninayoifanya baadaye nifikishe mahala pengine pakubwa zaidi, niweze kufanya kazi nyingine.
Ilikuwa ni changamoto kiasi gani kipindi ambacho serikali ilikuwa imezuia uzalishaji wa plastiki, kwa sababu zao hili linahitaji kiliba ambacho ni plastiki? Kwani wazalishaji wa parachichi ilikuwa ni changamoto kiasi gani, na ili mliwezaje yaani kukabiliana nalo, kwa sababu mnalazimika kuendelea na matumizi ya plastiki?
Changamoto ilikuwepo kwa sababu wakati ule tunatumia ile mifuko ya plastiki ambayo serikali ilizuia kwa nguvu zake zote, na zile plastiki zilikuwa zinatumika sana kwenye uoteshaji wa hii miche ya parachichi. Lakini saa hizi kwa kweli niseme ni fursa ni kubwa. Kwa nini nasema fursa ni kubwa? Kwa sababu baada ya kuzuiliwa zile karatasi au mifuko ile ya plastiki, sasa hizi viwanda vinazalisha hii mifuko ya kawaida ambayo inafaa kwa ajili ya kuoteshea parachichi. Inafaa na naweza nikatumia kwamba kusema wakati ule tulikuwa tunatarajia tu kupata ile mifuko ya plastiki ya inchi 10 ambayo kwa wakati ule hii ya kawaida ambayo inafaa kwa ajili ya uoteshaji wa parachichi ilikuwa inapatikana kwa shida. Kwa nini nazungumza hivyo? Wakati ule kupata kiriba cha inchi 8, inchi 10 na kuendelea kulikuwa ni shida kidogo. Lakini kwa sasa viwanda vinaandaa. Ni kutoa tu oda yako kwamba nahitaji kiriba cha inchi ngapi. Na nimefika mahali nimeona mpaka viriba vya inchi 18 vipo. Wakati ule havikuwepo, wakati ule vinatumika ile mifuko ambayo serikali ilizuia. Lakini kwa sasa hiyo mifuko ipo na inapatikana kiurahisi kabisa.